Kwa kipindi cha hivi karibuni Giggy Money pamoja na Mange Kimambi wamekuwa wakiwa wanatupiana sana maneno tofauti tofauti kutokana na sakata ambalo lilikuwa linaendelea, ambapo pia Mange Kimambi aliweza hadi kumtukana bwana mke wa Jux, nikimaanisha Priscilla pamoja na mumewe Jux, na kuweza kuwasema sana kwamba kwa kipindi hiki wanajifanya wanajipost post, wanaweza kuchafua hali ya hewa kwenye mitandao ya kijamii wakati nchi ipo kwenye swala zima la kisiasa. So Giggy naye aliweza kuliingilia hilo kati, mama mzazi wa Priscilla ambayo ni Iyabo pia aliweza kuingilia kati, pia Giggy Money naye akaja kuingilia kati kwa kuweza kumtetea Priscilla pamoja na Jux, lakini kuweza kumtetea pia mama mzazi wa Priscilla. And by the way, na wa Nigeria baadhi ilionekana waliweza kumshambulia kwa namna moja ama nyingine ya bwana Mange Kimambi. Sasa leo tena Giggy ameweza kupost picha ya Mange Kimambi na kusindikiza ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa kwamba tangu uchambwe na wa Nigeria siku hizi kila ukitoka unajiremba sana bwana, akaweka emoji za kucheka, maana huko walikuita transgender jamani, yani tangu uchambwe unataka kujiweka vizurivizuri sasa waone wewe kifaa, unatetea taifa huku unajisexia halo kazi mbilimbili, akaweka tena emoji za kucheka pale, bwana we ushachelewa. Then sijui unachekaga nini watu mnachekwa wewe, yani ungejua ungetangulia tu, maana wewe mwenyewe ni kituko katika highest degree. Yote unayoyasema watu we unayo, huna utu, huna huruma, mdhalilishaji, mnyonyaji na kila kitu wewe. You are so bitter. Ila kwa nini walikuita transgender jamani? Nimecheka. Akacheka tena kwa kuweka emoji za kucheka. Sema unajua nini na kuelewa, unajua una kasoro nyingi, ndio maana umeamua uchukue njia hiyo ya kuchamba watu ili ufiche madhaifu yako na kujifariji. Ila wa Nigeria, akaweka tena emoji za kucheka akimaanisha kwamba wa Nigeria wameweza kumshushua Mange Kimambi. And by the way, sasa hivi Mange kama ametulia fulani hivi, yani haendelezi zile yale ambayo matashtiti ambayo huwa anayafanya katika mitandao ya kijamii, kuendelea kusema sema watu, kuendelea kuwachafua chafua watu. And Giggy Money amekuja tena kwa leo tena kuweza kumsema tena kwamba wache kujiremba, sijui nini nini, unaweza unajichukulia wewe ni unajiona bora, kumbe hakuna kitu. Lakini pia wa Nigeria pia wamekuonyesha kazi, kukunyosha, kuweza kukusema, na ndio maana sasa hivi amekaa kimya. Mpaka sasa hivi Mange Kimambi hatujaona kama amekuja kumjibu chochote Giggy Money tokea waanze sakata hili. Je, Mange Kimambi atakuja kulijibu kwa namna moja ama nyingine? Na tunamjua bana yule mtu akianza kujibizana na watu kama hawa mitandaoni. So endelea kudrop comment hapo kuhusiana na hili hapa, and like, comment, share, utakometisha kinoma noma.